Kusoma. Kila kitu kina wakati wake. Mwanadamu anapitia mapitio mengi. Kuna kipindi mwanadamu anakuwa yuko chini ya wazazi, kuanzia kula kwake, kuvaa kwake, matibabu yake, gharama zake zote za maisha. Basi kikubwa pia mawazo yao, kama wanavyohitaji kula na kama wanavyohitaji kuvaa na mengineyo kutoka kwa wazazi, basi tegemea na uhitaji sana mawazo na fikra na miongozo ya wazazi. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu watoto wengi wanakosea hapo, wanahitaji kila kitu kutoka kwa wazazi. Akitaka begi, baba begi la shule, school fees, baba school fees ya shule, lakini hawezi kumwambia baba, hebu nipe mawazo leo. Na ikitokea bahati nzuri baba au mama akampa mawazo, pale mtoto anakataa, anaambiwa hapana, nakuomba babangu, heshimu hisia zangu. Nataraji kwa namna ninavyokuona QAILAH binti NURDIN, wewe utataraji kila kitu kwa wazee. Ukitoka hapo, inafika wakati mtu anajichorea mwenyewe ramani yake, anataka awe vipi, kwamba sasa ushamaliza form 5 6, sawa, pale si tunakwenda chuo, Mungu akujalie ufike chuo, unajichagulia unataka uwe nani, daktari, injinia, mwanasiasa. Wewe unataka kuwa nani?
Mwanasiasa na business.
Wow, mwanasiasa na business woman.
Business.
Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa hiyo ile sasa mbinu ile unakuja kuifikiria na ramani hiyo unaichora zaidi ukishafika vyuoni. Sawa? Mungu atajalia kipaji.